Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Tunaendelea na somo letu la mashetani wanaotawala siku, na leo tunakwenda kujifunza mashetani ambao wanatawala siku ya Ijumaa, mashetani ambao wanakutawala siku ya Ijumaa. Tutaangalia jinsi anavyofanya, tutaangalia jinsi majina yao yalivyo, tutaangalia wanakaa wapi na ngome yao imewekwa wapi. Kwa hiyo unaweza ukalike video hiyo na pia ukabonyeza alama ya kengele ambayo iko hapo chini ili uweze kusubscribe na kupata notification kwa video nyingine ambazo zitakuwa zinakuja mbeleni kuhusu somo hili la mashetani wanaotawala siku za juma. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Siku ya Ijumaa, shetani anayetawala siku ya Ijumaa makao yake makuu ni katika sayari ya Venus. Shetani anayetawala siku ya Ijumaa makao yake makuu ni katika sayari inayoitwa Venus. Hii ni sayari ya pili kutoka sayari ya kwanza inayoitwa Mercury. Na hii ni ya pili inaitwa Venus. Sasa Kiarabu sayari hii inaitwa Zuhra, Zura, Zura. Kwa Kiarabu inaitwa Zura. Kwa hiyo shetani huyu basi aliyepewa uwezo na Lucifer kutawala siku ya Ijumaa, makao yake makuu au mahali ambapo ameweka ngome yake akaisimika ni katika sayari inayoitwa Venus, yani sayari ya pili kutoka jua letu lilipo. Bwana Yesu apewe sifa. Na nimekwambia sayari hiyo inaitwa Venus, na kwa Kiarabu inaitwa Zuhura. Sasa jina la huyu shetani au huyu jini au huyu pepo au whatsoever anayekaa katika anayetawala siku hiyo ya Ijumaa, jina lake anaitwa Anyail. Anyail. Jina lake anaitwa Anyail. Anyail. Jina lake anaitwa Anyail. Ndo jina lake anaitwa Anyail. Kwa ndo jina la huyu jini au pepo anayetawala siku ya Ijumaa ambaye makao yake yapo katika sayari ya Venus. Anyail, Anyail. Sasa Anyail huyu huwa anaongoza mambo yote ya dunia kwa siku ya juma, ya siku ya Ijumaa. Anaongoza matukio yote ambayo yanatokea duniani katika hiyo siku ya Ijumaa, wakiwa wanatokea kwenye sayari hiyo. Kwa hiyo wanaongoza mambo yote wakitokea kwenye sayari hiyo, sayari ya Venus. Kazi kubwa ya shetani huyu, kazi kubwa ya shetani huyu, kazi kubwa ya shetani huyu na wale walio chini yake ni kufanya doria katika anga. Kwa kazi yao kubwa, japokuwa na kazi nyingi, ila kazi yao kubwa ni kufanya doria katika anga. Pia shetani huyu ana uwezo wa kuzizungukia sayari zote kwa muda wa miezi 10. Shetani huyu ana uwezo wa kuzizungukia sayari zote kwa muda wa miezi 10. Kwa muda wa miezi 10. Ana uwezo wa kuzizungukia sayari zote kwa muda wa miezi 10, sayari zote ambazo unazifahamu wewe. Na pia ana uwezo wa kuzizungukia nyota zote kwa muda wa siku 27. Ana uwezo mkubwa sana wa kuzungukia nyota zote kwa muda wa siku 27. Pia uwezo huu unamfanya awe tofauti na mashetani wengine, maana yeye yupo kila mahali. Kwa hiyo anatofautishwa na mashetani wengine kwa sababu gani? Ana uwezo mkubwa wa kufanya doria, na kwa kupitia hivyo basi ana uwezo mkubwa wa kukaa kila mahali kwa wakati fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo huyo ni shetani Huyo shetani aitwaye Anyail, ambaye Anyail huyu anayeweka ngome yake katika sayari ya pili inayoitwa Venus na anatawala siku ya Ijumaa. Basi naomba uweze kulike video yetu na ubonyeza hiyo alama ya kengele iliyoko hapo chini ili uweze kusubscribe na uweze kupata taarifa au notification kwa video zinazokuja kuhusu shetani huyu na kazi zake katika siku ya Ijumaa. Pia kama unahitaji ushauri, maombi na maombezi, unaweza ukapiga simu kwenye namba hizo ambazo zinapita hapo chini, na ikiwa wewe ni mtu wa nje ya nchi ya Tanzania, basi tumia namba itakayokutajia sasa hivi ya 0769482112, 0769482112. Kwa hiyo ambayo unayekaa nje ya nchi pia unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba hiyo ambayo pia inapatikana WhatsApp. Na wewe ambaye uko ndani ya nchi, namba ambazo ziko hapo chini ni za kwako, unaweza ukatuma sadaka yako na pia unaweza ukapiga simu kwa maombi na maombezi na ushauri. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana sana sana. Haleluya, amen.